Audio Jungle. Audio Jungle.
1999 mume wangu alifariki. Tulikuwa Tabora, alikuwa bwana shamba Tabora. Nimetoka nimekuja hapa mwaka 2000 Dar es Salaam. 2001 wizara ikatangaza mashamba, Wizara ya Kilimo, kwamba kuna mashamba NAFCO Ruvu, wanatakiwa watu ambao wastaafu na ambao hawana kazi Dar es Salaam waende wakashike maeneo kule. Tumekuja mwaka 2002, 2001 tukapata kila mmoja eka 5. Lakini kwa kuwa pori ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni sehemu yanayokukaa nyati, simba, watu waliondoka wakaacha vifaa vyao wakarudi mjini. Sisi tukatengeneza mazingira, tukamaliza, tukasafisha eka zetu 5, lakini kwa kuwa shamba ni kubwa, nilikuwa na eka 10 ambazo nilikuwa naweza nikazilima, nilikuwa eka 18 kama sikosei, ambazo nilikuwa nishapata kwamba naweza nikazimudu, lakini kwa ajili ya nguvu ndogo basi nikawa nalima eka 2, mwaka mwingine nalima eka 4, hivyo hivyo kwa shida nikilima nawasomesha watoto. Baadaye watoto walikuja kupata kazi, akabaki mtoto mmoja, walimaliza shule, akabaki mtoto mmoja wa mwisho ambaye nimesomesha mpaka kufikia mwaka 2010. Ikatokeza pasi, watu wa pasi wakaja wakatuelimisha kwamba tunaweza tukadhamini watu wanaokuwa kwenye vikao kwenye SACCOS. Na mimi wakati huo nikajiunga na SACCOS ya Sinza, Evangelical SACCOS. Nimejiunga na hiyo SACCOS, basi pasi ikajitokeza, ikaja ikatudhamini, tukakopa, tulikuwa watu kama 11. Mimi nikachukua mkopo wa shilingi milioni 5. Kitu cha kwanza nilichofanya niliongezea idadi ya ekari. Niliongezea idadi ya ekari. Nikitoka kwenye eka 2 4 nikaingia kwenye eka 8. Na hapo ndio pakaniwezesha kwamba mazao niliyoyapata yalifanya uwepesi wa kusomesha watoto wangu. Nikawa nikitoa ada kwa watoto wangu, hela nyingine na mpunga unabaki, hela nyingine natumia tena kwenye kilimo. So sikuweza tena kuteteleka na kilimo, wala kwa familia yangu sikuteteleka kabisa. Kufikia 2016 mtoto akamaliza mwaka jana mtoto akamaliza chuo kikuu. Sasa nikaona ngoja nimalize nilime eka nyingi kwa sababu sasa hivi mtoto asomi, nikalima eka 10. Nimelima eka 10, nimekuja kupata mafuriko ya ajabu. Wakati mpunga nimeshapanda, nimeweka mbolea, una mimba, kila kitu nimeng'olea, mpunga wote ulikufa. Sio wangu tu ulikufa, mpunga wa mifereji yote zaidi ya eka 500. Changamoto niliyopata mwaka huu ya mafuriko ni kubwa sana kiasi kwamba imenirudisha nyuma. Badala ya kusonga mbele nimerudi nyuma kama mwanzo. Basi iliponikopesha mwaka ule sikurudi tena kwa sababu nilikuwa nimepata mtaji ambao ulikuwa unanisaidia, nikaona kwamba huu mtaji niende nao taratibu mpaka unisaidie mpaka mwisho nione nafikia wapi. Sikuteteleka. Sasa kwa mwaka huu nilivyoteteleka, ndio maana mwaka huu tena itabidi niwaone pasi tena kama wafadhili wangu, kama wadhamini wangu waweze kunidhamini tena niweze kujimudu kidogo, nirudi ile hali ambayo ilikuwa imeshakuja tena imedidimia, nirudi ile hali iliyokuwa imekuja kwamba nilikuwa sina shida yoyote tena, ningeweza kuendelea zaidi. Kwani hata nyumba yenyewe sijaimaliza, nimepiga bati tu na kaa haina milango, haina simenti. Kwa hiyo nimerudi nyuma kimaendeleo kutokana na mafuriko. Lakini kwa ukweli pasi ilinisaidia baada ya kupata zile milioni 5 ndio zilizonifanya nimefikia mpaka hapa nilipo.